Je, ulisikiliza Jambo Kenya?
Sawa sawa.
Kama ndio unaungana nasi, tunaye Mheshimiwa Ababu Namwamba ambaye ni Chief Administrative Secretary katika Wizara ya Foreign Affairs ama masuala ya nchi za kigeni. Kama una swali lolote kuhusiana na wizara hii na majukumu ambayo amezungumzia na mengine katika serikali yetu, ikiwa kwamba itakuwa ni si lake la kujibu, amesema kwamba pia ana wajibu kuunganisha wizara mbalimbali. Ndugu Ababu Namwamba atuambie kazi yake hasa kwenye wizara ni gani, Chief Administrative Secretary. Unajua kuna watu waliona kama kwamba hii serikali watu walikuwa wakipewa vyeo tu
Si hivyo Vincent.
kuna Mkenya ambaye angependa kuelewa.
Ni muhimu kwa sababu nyadhifa hizi za umma, nyadhifa kama ile ninayoshikilia katika uhudumu wa umma, ni wadhifa wa kuhudumia wananchi. Ni afisi ambayo inatumia rasilimali za umma. Kwa hivyo ni muhimu ya kwamba mwananchi afahamu hasa afisi hii majukumu yake ni yepi na inachangia vipi kuimarisha maisha ya Mkenya wa kawaida. Na kwa hivyo ni furaha yangu kuwafahamisha wasikilizaji wetu wa Jambo Kenya leo ya kwamba kwanza afisi hii ni afisi maalum. Ni afisi ambayo ilibuniwa kupitia njia maalum, kupitia kipengee cha katiba kinachompa rais mamlaka ya kubuni afisi yoyote katika uhudumu wa umma ama uhudumu wa serikali anayohisi ya kwamba itachangia kutekeleza sera zake na kuendeleza sera za serikali. Kwa sababu katika wizara kuna cabinet secretary ambaye ndiye waziri, alafu kuna chief administrative secretary ambaye ndiye wa pili katika mamlaka hayo, alafu kuna principal secretary ambaye ndiye watatu katika msururu huyo huo wa mamlaka.
Yes.
Na kila mmoja wa maafisa hawa watatu, nikitumia mfano wa wizara yetu ya masuala ya nchi za kigeni, ana majukumu yake maalum. Cabinet secretary ana jukumu lake la kuhakikisha kwamba anapeana mwongozo kwa jumla kwa wizara. Chief Administrative Secretary anashughulikia masala maalum, na masala haya, Vincent, yamewekwa kwenye ile kandarasi ambayo nilitia sahihi wakati ambao nilipokuwa ninaapishwa, na yanahusu majukumu kadhaa.
Okay.
Kwa mfano, kuna jukumu linaloitwa liaison na idara zingine za serikali na vitengo vingine vya utawala.
Aha.
Ni jukumu langu katika Wizara ya Masuala ya Nchi za Kigeni kuhakikisha kwamba kuna uhusiano bora na kuna mawasiliano na kuna ushirikiano kati ya wizara hii na wizara zingine zote za serikali.
Aha.
Vile vile uhusiano kati ya wizara na serikali za kaunti. Kwa mfano, mwaka uliopita kuna wananchi wanaweza kuwa waliniona kule Kilifi nikiwa pamoja na Gavana Amason Kingi tukizindua mradi wa shilingi bilioni 3 kutoka Umoja wa Mataifa ya Ulaya, European Union.
Aha.
Mradi huu madhumuni yake ni kufufua ukulima wa korosho. Kazi yangu katika wizara ni kama hiyo ya uhusiano kati ya wizara, uhusiano kati ya investors, wawekezaji, na counties na maeneo bunge na vitengo vingine vya utawala.
Okay.
Vile vile jukumu langu ni kushughulikia yale tunaita katika Kiingereza special assignment. Nimepewa jukumu la kusaidia kuchangia kuleta amani kule Sudani ya Kusini, kulinda soko kama hili soko letu la Kenya, kuzuia limbikizi la sukari kutoka mataifa ya COMESA, na tukaweza kupata safeguard ya miaka 2 ili Kenya tuweze kujipanga kuimarisha sekta yetu ya sukari. Mazungumzo na kumekuwa na majukumu kama hayo mengi kule Europa. Juzi nimekuwa Brussels, mazungumzo kuhusu uhusiano kati ya Kenya na Afrika na mataifa ya Europa. Wiki 2 zilizopita nimekuwa kule Washington DC, mazungumzo kuhusu kile tunaita terrorism, ugaidi. Ugaidi. Kumekuwa na mazungumzo kuhusu ISIS, kuhusu Al-Shabaab, kwa sababu msimamo wa Kenya umekuwa ya kwamba Al-Shabaab lazima ipewe, izingatiwe kama kundi la magaidi vile vile tunavyozingatia ISIS na makundi mengine. Kwa hivyo majukumu haya maalum ni mojawapo Ya majukumu yangu katika wizara. Alafu pia nahusika katika usimamizi kwa jumla wa wizara. Shughuli nyingine tunayoshughulikia sasa hivi ni swala la usimamizi wa mali ya Kenya kule nje.
Burudika, fahamishwa na uelimike ndani ya Jambo Kenya.